Wakongomani wote tunaomba amani. Wapolisi wamekufa, wanajeshi wetu na wamekufa, Wakongomani wamekufa.
Excellence, Monsieur le Gouverneur, Mesdames et Messieurs les représentants de la communauté internationale, la population du Sud-Kivu a suffisamment souffert par des guerres d'occupation, des pillages et d'agressions qui vont à plus de 30 ans. Nos enfants doivent pouvoir aller à l'école sans attendre les armes. Nos commerçants doivent pouvoir circuler librement et en sécurité. Nos agriculteurs doivent pouvoir rejoindre leurs champs sans aucune inquiétude. Nos pêcheurs et nos transporteurs doivent promouvoir Doivent pouvoir exercer leurs activités dans la sécurité et la dignité. Nous demandons donc que toutes les décisions concernant l'avenir de nos villes et territoires placent la protection des populations civiles au-dessus de toute considération militaire ou politique. Nous lançons enfin cet appel: non à la guerre, non aux attaques contre des civils, non à toute conquête territoriale par la
Munawapatia wengine gouvernement, je ne sais pas, Nations Unies et consorts, mais munajisahau nyi peke. Or population njo yenye inachungaka mungini, hawezi chunga se Nations Unies itakuya chunga hii mungini yetu. Hapana, shi peke ndio tutapaswa chunga kwanja mungini. Tutaichunga namna gani? Weye juu ava bale ba ennemis bakuya hapa Uvira banatumanaka batu na bale batu biko mu population na shi hapa.
Asante papa.
Na sa alors nini yenye mnapaswa fanya, nini yenye tutafanya shi wote pamoja sa vile population? Tuangalie ma mouvement ya population kushipeke. Kama una constate que kuko adui, kuya signaler ma service compétent, bakuwe informé, na wakati batakuwa informé bajikaze, parce que tuko censé kurésoudre, kuplaider, kujisacrifier juu ya hii pays yetu. Bale ba autorité batakuya batapata solution. C'est-à-dire nawashukuru sana tena sana, mwendelee kuwa hivyo muna manifester avec.
Mimi ni Alphonse Mfariji Nestor, nakuwa mratibu kitaifa wa Mouvement Citoyen Msela, na kwa saa hii nazungumza kama mwakilishi wa umoja wa mashirika ambazo zilizojiweka pamoja juu ya kulomba amani nchini mwa Kongo kupitia maandamano ya siku ya leo.
Leo mmeandaa maandamano ya amani, ilikuwa na malengo gani maandamano hiyo?
Ndio unajua kama inakuwa miaka mingi tulipitia vita, inakuwa zaidi ya miaka 30, na hapa miaka zene zinaisha, adui alichukua mgini kutokana na pression ya diplomatie, kutokana na engagement ya rais wazalendo FARDC, adui aliondoka akatoka. Me kuachana na ile kutoka, naendelea kuna mikakati yake ya kudhibiti udongo, na ndio kwa maana tukasema hatutaitika tena, hatutaitika watu waendelee tena kuwa wakimbizi. Tunayo watu wengi leo, watu ni mayatima, wamoya wana tena nafasi za kuishi. Tukasema ya kwamba tuweze endelea tukuona hii hali na si raia tuikale kimya, ijapokuwa raia ni nguvu. Watu wamoja wanasema kama sauti ya raia ni sauti ya Mungu, na ndio kwa maana kwa siku ya leo tukajiunga pamoja shirika mbalimbali ili tulalamike mbele ya dunia nzima, tuseme ya kwamba raia ya Uvira inakatala vita, na malengo ilikuwa ya kwanza ni kuomba adui aondoke. Tunakatala vita, tunaomba Rwanda kutoa wanajeshi wake ndani ya nchi ya Kongo. Tunalomba wazungu, communauté internationale waende kuhakikisha ya kwamba jitihada za amani zilizochukuliwa zinaenda kuheshimiwa, donc ile maaccord de paix zinaenda kuheshimiwa na tuone adui anaondoka, kwa sababu tunasikia kila mara kwa mara mo plateau tunasikia madrone. Kwa maana tukasema hata ikala kimya kwa siku ya leo, tupeleke sauti mbali kusema ya kwamba tunakatala vita, na adui ambaye naye jiandaa kuya kutumiliki, tumwambia kwamba sisi raia tuko tayari kumilikiwa na yeye. Na ndio kwa maana kwa siku ya leo tulikuwa barabarani, mama baba, kulomba amani na kusema kuambia adui ya kwamba hatuna shida, tunakataa vita, vita inatosha.